Zipo taarifa nyingi, lakini nitaanza na taarifa za chama cha ODM. Nitaingia ndani ya nyumba ya ODM. Baadhi ya taarifa zilizopewa kipaumbele katika gazeti la The Standard. Sikia, ODM refunds fees as it doles out directive tickets. Sasa kule kwa chama cha ODM, wajua kumekuwa na watu wengi wanaangalia, wanamulikana, itakuwaje, nani atapatiwa wakati wa nomination, kutaendaje endaje, nani atapatiwa nafasi ya kupeperusha bendera, labda kwa ugavana, labda kwa useneta, labda kwa ubunge. Sasa kuna wale ambao ni wanachama wa chama cha ODM ambao wamerudishiwa hela zao, wameambiwa hatutasumbuana sana, tutaangalia popularity. Tukibaini tu kwamba huyu kiukweli ana kura nyingi, watu wengi wanamjua, anazungumziwa sana, huyu tutampa tu direct. Tutampa tu direct. Watu wamerudishiwa hela zao. Kuna watu ambao wamepewa direct tickets. Katika ukurasa wa 6 gazeti la The Standard taarifa hizo zipo kikamilifu. Wengi wameambiwa tunajua huyu tayari anaweza, huyu tayari anaweza. Huyu, na hichi kitu alikuwa amekizungumzia hapa katibu mkuu chama cha ODM Sifuna. Alisema kwamba ni ukweli, tutaangalia pia kuna njia tofauti tofauti ambazo chama itatumia kuweza kutoa hizi tickets. Kwa hiyo wakasema popularity ni moja, akasema popularity ni moja kati ya njia ambazo zitatumika, na kiukweli tumeona kwamba kule kwa chama cha ODM hilo limetumika. Wengine wamerudishiwa hela zao, wameambiwa asanteni sana. Katika gazeti hili ukurasa wa 13, Magoha all set to release KCPE results. Unaambiwa kuna uwezekano mkubwa sana labda matokeo ya darasa la 8 yakatolewa leo. Waziri Magoha amesema kila kitu kiko sawa, kama ni kusahihisha mtihani, mitihani ilishakamilika kusahihishwa, kila kitu kipo vizuri, lakini amesema tunasubiri tuangalie ratiba ya rais, iwapo rais atapatikana leo ama kesho. Kwa hiyo haitapita ikasonga hadi Jumatano, kuna uwezekano mkubwa ikawa leo ama kesho. Kikubwa tu ambacho wanasubiri na tutasubiri sote kama taifa ni kuangalia ratiba ya rais. Unclaimed assets rise to 54.9 billion. Jamani, sasa hapa kuna hadi 24 billion cash whose owners cannot be traced. Sikia Wakenya, sikizeni hii. Katika ukurasa wa 5 gazeti la The Standard, the assets include 24 billion cash whose owners cannot be traced. What is happening? Kama unajua labda ulikuwa na mama mzazi, labda alitangulia mbele za haki, uncle, auntie, babu, jamani, hebu nendeni mkaangalie, labda kuna pesa kule mnazo, pesa zimelala, wewe unahangaika. Unclaimed assets rise to 54.9 billion. Hizo ni pesa nyingi. Ukurasa wa 5 gazeti la The Standard.
Tuangalie Daily Nation, gazeti linasemaje? Headline: Storm over Uhuru impeachment claims. Naibu wa rais akaja akasema, jamani, serikali yenyewe, mimi ndio kumwombea Rais Uhuru Kenyatta kura, mimi ndio kutembea naye kwa baridi na jua, mimi ndio kupiga naye magoti, mimi kuenda naye mpaka Hague, mimi mwenyewe kuhakikisha kwamba amekula kiapo, ameenda mpaka State House. Jamani, rais, unaweza ukasema mimi nilitaka kuimpeach? Ungetumia uongo mwingine. Ukurasa wa 4, siasa zimechacha 2022. Kumbuka inasemekana kwamba rais alikutana na wazee State House akawaambia kwamba DP alitaka kuimpeach. Haya ni ya magazeti. Soma ukurasa wa 4 gazeti la Daily Nation. Ruto amesema not me, it wasn't me. Sema lingine rais. Hata kama hutaki kunisupport, wachana tu, but usiseme nilitaka kukuimpeach. Ukurasa wa 8, hiki kisa kinatisha na kinasikitisha. Tafadhali waajiri, mzingatie mazingira ya wafanyikazi. Imagine Caleb Otieno mwenye umri wa miaka 25 alikuwa anafanya kwenye kiwanda kimoja cha kuchemsha vyuma. Wajua vyuma huwa vinaenda pale vinawekwa vinachemka kwanza ndio tena watengeneze vyuma vingine. Sasa inasemekana Caleb alitumbukia kwenye mtungi wa kuchemsha vyuma akachemsha mwili wake, ungemjua. Familia yake inadai haki. Ukurasa wa 8 gazeti la Daily Nation. Ni kisa cha kutisha because I'm trying to imagine mtu atumbukie kwenye moto wa kuchemsha chuma. Wakenya wana njaa. Ukurasa wa 10. Ole wako lori ianguke ya mahindi, ya mkate, ya soda, Ya maziwa, yani chakula tu, Wakenya wanavamia kuvamia. Inasemekana kwamba sasa kuna Wakenya wako hospitalini. Kisa na maana, kuna lori moja ya kusafirisha unga wa mahindi na unga wa ngano ilianguka kwenye barabara ya Kitale Makutano Road, hapo mlango Punda Kipsaina area. Wananchi wakajitokeza kuchukua unga wa mahindi, kuchukua unga wa ngano. Kisa na maana kilichotokea, wakakanyagana mkanyagano, wengine wameishia hospitalini. Kurasa 10 Daily Nation.
Taifa Leo, Raila alivyocheza wawaniaji. Raila alivyocheza wawaniaji. Baba atoa tiketi ya moja kwa moja akiwaacha wagombeaji wa ODM kwenye baridi baada ya kulipa maelfu. Hiki kisa hapa ndani ya Tea kina uzito. Siku nyingi ninakujuza utamu wa Taifa Leo ni dondoo katika ukurasa wa 9. Kalameni amlipa rafikie amzalie mtoto wa kiume. Huko Kangundo. Huyu kaka amezaa msichana, amemzalisha mke wake. Msichana, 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 msichana baada ya msichana. Umefika wakati amesema jamani natamani sana mtoto wa kiume. Ameenda kwa best friend wake yule ambaye wamekuwa best friend tangu akiwa primary school. Amemwambia nisaidie. Huku kwako mimi ninaona watu wana dada anazaa ama sitamwita sasa shemeji. Shemeji anazaa watoto wa kiume. Na kwangu mimi ninazalisha tu watoto wasichana. Tuelewane. Njoo unisaidie.
Fanya nini?
Nzalishie mke wangu nami nipate mtoto wa kiume.
Na akija huko alawai tena msichana.
Na akija huko na akatae kutoka,